Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegenda ni hivi sasa kwenye mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya familia ya Professor Jay bana kutoa onyo kali kwa mwanadada Mange Kimambi. Hii ni baada ya kuposti caption ambayo imeonyesha kwamba wana taarifa ambazo zinamuhusu bwana mkubwa Professor Jay ambapo zinapatikana huko Mange Kimambi app bwana. Ni kitu ambacho kinazua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Mange Kimambi kuandika hiyo habari ya kusema kwamba wana taarifa za bwana mkubwa Professor Jay ambazo amechafua hali ya hewa. Sasa baada ya kuandika hivyo bwana, baadhi ya mashabiki walimjia juu mwanadada Mange Kimambi kwenye huu ukurasa wake mpya ambao ameufungua siku kadhaa zilizopita baada ya kufungiwa ukurasa wake mkubwa ambao ulikuwa na followers zaidi ya milioni 7.7 bwana. Baada ya kufungiwa hiyo account tumeona kuna account mpya ambayo inajiita jina la Mange Kimambi. Kwa hiyo baada ya kuposti huo ujumbe ambao umeonyesha kwamba kama vile ana taarifa za bwana mkubwa Professor Jay ambaye amechafua hali ya hewa, kiukweli baadhi ya mashabiki wali mjia vikali sana mwanadada Mange Kimambi na kuanza kumwambia kwamba kama ana hizo habari naomba aziache, kwa maana kwamba Professor Jay bwana, watu wote wanafahamu maisha ya Professor Jay, hali ambayo amepitia siku kadhaa zilizopita, matatizo ambayo alomkumba bwana, alikuwa ameteseka zaidi ya mwaka mmoja huko ICU. Kwa hiyo angempumzisha basi, asije kaja kumpoteza kwa pressure bwana mkubwa huyu, kwa sababu kwa taarifa ambazo mwanadada Mange Kimambi ambazo anazichapishaga kwenye hiyo Mange Kimambi app, kiukweli zimekuwa ni taarifa ambazo hazivumiliki kwa kweli, zimekuwa ni taarifa ambazo zikiwaumiza baadhi ya mastaa, lakini vile vile zimekuwa ni taarifa ambazo zikiwaumiza watu ambao wana afya zao timamu. Sasa kwa ndugu yetu Professor Jay kiukweli baada ya kupitia hii changamoto bana, endapo kama atakuta hizo taarifa zake huko kwenye Mange Kimambi hapo, kiukweli zitamuumiza sana. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki walimjia vikali mwanadada Mange Kimambi kwenye ukurasa wake mpya na kumwambia kwamba ashushe hiyo post endapo kama ni kweli hiyo post ipo ya bwana mkubwa Professor Jay, na ampumzishe Professor Jay kwa sababu amekuwa akipitia changamoto kwa muda mrefu sana. Sasa huu ni wakati wake wa kutulia na kutuliza akili yake kutokana na matatizo ambayo ameyapata bwana mkubwa Professor Jay ambayo yalimweka ICU zaidi ya mwaka mmoja bwana, kitu ambacho kilitrend sana baada ya mwanadada Mange Kimambi kupandisha hiyo caption na kusema kwamba wana taarifa za Professor Jay kwenye Mange Kimambi app bana. Kumbuka kwamba mwanadada Mange Kimambi alipoteza akaunti yake Instagram wiki kadhaa zilizopita, na hii ni kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaripotiwa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba amekuwa ni mtu ambaye akichafua baadhi ya viongozi mbalimbali wa serikali, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye akiwachafua baadhi ya wasanii especially hapa nchini kwetu Tanzania na kuwazungumzia vibaya kwenye hiyo Mange Kimambi app ili yeye ajipatie kipato na kuzungumza kusema kwamba yeye ni jeshi la mtu mmoja, kwa maana kwamba haogopi chochote, na amekuwa ni mtu ambaye akileta vitisho kwa baadhi ya wasanii wetu hapa nchini Tanzania kwamba endapo kama watazungumza vibaya juu ya maisha yake basi atapandisha habari zao. Lakini vile vile baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania na watu mashuhuri wamekuwa ni watu ambao pia wakimpa vitisho pia mwanadada Mange Kimambi na kumwambia kwamba ana laana ya baba yake kutokana na kuzaa mtoto wake wa kwanza na baba yake mzazi, na ndio hicho ambacho huenda ikawa labda mwanadada Mange Kimambi ameona kwamba aendelee kuwachafua baadhi ya wasanii kwa sababu wamekuwa na wao pia wakimchafua juu ya yeye kuzaa na baba yake, kumuita kwamba ana laana kutokana na mtoto wake wa kwanza Boke bwana kuzaa na baba yake mzazi. Sasa kwa hiki ambacho amekifanya kwa kijamii bana, watu wengi wamempa tishio ya kuendelea kuripoti akaunti zake ili aweze kufungiwa kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akidhalilisha baadhi ya wasanii wetu kwa hili ambalo amemfanyia bwana mkubwa Professor Jay kusema kwamba ataposti habari ya Professor Jay kwa maana kwamba amechafua hali ya hewa. Kiukweli watu hawakuweza kulifumbia macho hili na kuendelea kumlalua vikali mwanadada Mange Kimambi huko kwenye mitandao yake ya kijamii bana. Sasa siku ya jana bana tumeona kuna ujumbe umepostiwa kwenye ukurasa rasmi wa familia ya Professor Jay kwa hiki ambacho kinaendelea juu ya mwanadada Mange Kimambi bwana kutengeneza mazingira ya kumchafua bwana mkubwa huyu. Basi wameposti habari ya kusema kwamba anaombwa aache mara moja hicho kitu ambacho anakifanya. Kiukweli kitu ambacho anakifanya sio kitu sahihi. Kama amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kujipatia kipato kupitia hizi habari za baadhi ya wasanii, basi kitu ambacho anaombwa ni kwamba aache mara moja juu ya hii taarifa yake, kwa maana kwamba hiki ambacho anakifanya kiukweli sio kitu kizuri, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akiwachafua watu wengi mtandao ya kijamii. Sasa kitu ambacho anamuomba ni kwamba wampumzishe baba watu, kwa sababu amepitia matatizo mengi sana ambayo yalimfanya akae ICU zaidi ya mwaka mmoja. Kila mtu Tanzania anafahamu kile ambacho alikuwa amepitia bwana mkubwa Professor Jay. Sasa kwa haya ambayo anafanya mwanadada Mange Kimambi basi sio mazuri, kwa sababu hii application ambayo anaitumia hii Mange Kimambi app kiukweli imekuwa ni application ya kudhalilisha sana baadhi ya watu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho Anakifanya bana mwanadada Mange Kimambi sio kitu kizuri. Kwa hiyo kitu ambacho tunaomba ni kwamba aache hiyo tabia yake ya kuwadhalilisha baadhi ya wasanii. Kweli amekuwa ni mtu ambaye kama vile akijinadi kwa mitandao ya kijamii ya kwamba haogopi chochote, haogopi mtu yoyote, lakini afahamu ya kwamba hii ni dunia bwana, na kama dunia, kitu ambacho kinaombwa ni kwamba kila mtu amewekwa hapa duniani ili aweze kuishi maisha yale ambayo ya kumpendeza Mungu, lakini vile vile amewekwa hapa duniani aishi maisha yale ambayo yeye nafsi yake itataka aishi. Sasa kusiwe na mtu mwingine ambao anaharibu mwenendo wa maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo kile ambacho anaona kwamba yeye kitampatia faida, basi ajue kabisa kwamba anakuja kuwahuzunisha baadhi ya watu, na malipo ni hapa hapa duniani. Atakuja kukutana na vitu ambavyo kiukweli vitakuja kumtengenezea mazingira mabaya, hata kama sio yeye, familia yake, iwe mtoto wake, iwe mtu yoyote hata familia yake, kiukweli inaweza ikamkuta tukio ambalo litakuja kutengeneza mazingira ya kumjutia muda mrefu, kwa sababu hiki ambacho anakifanya sio kitu kizuri, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akidhalilisha baadhi ya watu kwa mitandao hiyo ya kijamii. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza, tunamuomba aache mara moja hiki ambacho anatarajia kukifanya, kwa maana kwamba mtu wetu ambaye amepitia hizo changamoto bado yupo katika swala zima la kurecover ile hali yake, kwa sababu ugonjwa unapoingia mwilini unakuwa ni faster kuingia, lakini kutoka huo unatoka taratibu sana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea, wanamuomba ampumzishe bwana mkubwa huyu ili aendelee kuishi maisha yake ya kawaida. Hicho ni kitu ambacho kimezungumzwa na baadhi ya watu kwenye familia ya bwana mkubwa Professor Jay kumtaka mwanadada Mange Kimambi asitengeneze mazingira ya kuposti hizo habari ambazo amezitengeneza kwa mitandao ya kijamii kwenye ukurasa wake mpya wa Instagram wenye zaidi ya wafuasi milioni 1.2 bwana, kitu ambacho watu wengi wame kipiga vita sana juu ya mwanadada Mange Kimambi kutengeneza hizo habari za bwana mkubwa Professor Jay ambazo aliziposti siku kadhaa zilizopita kusema kwamba ana habari za Professor Jay kwenye ukurasa wake wa Mange Kimambi app bwana, kitu ambacho kina trend sana ku make headline baada ya mwanadada Mange Kimambi kuweka wazi hizo taarifa ya kwamba ana habari ambazo bwana mkubwa Professor Jay amechafua hali ya hewa kama ilivyokuwa kawaida yake mwanadada Mange Kimambi kuwadhalilisha baadhi ya wasanii wetu hapa nchini kwetu Tanzania bwana. Ni swala ambalo linatakiwa likemewe sana. Mwanadada Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye anatakiwa akemewe kweli kweli kutokana na haya ambayo anayafanya. Kiukweli hakuna kinachompendeza. Media zote hapa nchini kwetu Tanzania zimeonekana kwamba kuchukizwa juu ya mambo ambayo anayafanya mwanadada Mange Kimambi. Yeye mwenyewe anaona kwamba kama vile mazuri, lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye anafurahishwa juu ya hiki ambacho kikifanya, kwa sababu kimekuwa ni kama fedhea hivi kudhalilisha baadhi ya viongozi mbalimbali wa serikali, lakini vile vile kudhalilisha baadhi ya wasanii wetu hapa nchini kwetu Tanzania, kwa yeye kuisha kwamba anajipatia kipato na kujitengenezea mazingira ya kujizolea umaarufu kwa mambo ambayo sio mazuri bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake headline sana kwa hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya mwanadada Mange Kimambi ni kitu ambacho kinatakiwa kikemewe kwa asilimia ngapi? Na unadhani kwamba mwanadada Mange Kimambi ni adhabu ipi ambayo inamstahili kwa hiki ambacho anakifanya kwa kijamii, kudhalilisha baadhi ya viongozi mbalimbali wa serikali, lakini vile vile kudhalilisha baadhi ya wasanii wetu hapa Tanzania? Drop your comment, ni adhabu gani ambayo unatamani mwanadada Mange Kimambi apatiwe ili iwe fundisho kwa upande wake, asiendelee kuposti hizi habari ambazo zinazalisha baadhi ya wasanii wetu hapa nchini Tanzania? Drop your comment hapo chini, tutakutana na video. I hope enjoy matufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa kazi ambazo kuna trend hapa Bamere macho. Naomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia unaweza kutana notification bonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.